Davido na baby mama wake wa kwanza SophiaMomodu wanazidi ku take headlines kwa sababu ya malezi ya mtoto wao, na this time around Davido ndo amempeleka mahakamani mama mtoto wake wa kwanza kabisa SophiaMomodu. Kama unakumbuka vizuri, Sophie na Tiwa Savage ni marafiki wazuri sana. Kama unakumbuka visa vya Tiwa Savage sijui na Davido, mara nyingi Sophie pia huwa anahusishwa kwenye hivyo visa. Sasa Davido naambiwa this time around amempeleka mahakamani mwanamama huyu, na lengo lake likiwa ni moja tu, kwamba anataka amuone binti yake pale anapotaka kumuona bila kizuizi chochote. Ameweka utetezi wake mezani na anaiomba mahakama imuondolee vizuizi vya kumuona binti yake. Of course, Davido amemfungulia mashtaka haya SophiaMomodu, lakini pia ombi kubwa la msingi ambalo limewakilishwa na mawakili wa Davido, sio wakili, mawakili. Wakili mmoja ni DkOlaniyiArije, lakini pia kuna OkeyBarrah na wengine, sio wawili tu, mawakili wake wengi wamewasilisha maombi hayo ya Davido katika Mahakama Kuu ya Jimbo la Lagos. Ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi April mwaka huu 2024, na kama nilivyokuambia kwamba Davido aliomba mahakama hiyo itoe amri ya kutoa ulinzi wa pamoja wa mtoto wao. Tunamzungumzia ImadeAdeleke. Ulinzi wa pamoja kwa maana ya Davido ahusike, lakini pia Sophie ahusike pia. Lakini pia Davido anaiomba mahakama kwa dhati kabisa imuondolee vikwazo vya kumuona binti yake, na ametoa ushahidi wake kwamba kuna vitu huwa anavitoa kwa ajili ya mtoto wake, lakini mama mtoto wake anakataa. Kwa mfano alitoa nyumba ya gharama kweli kweli ambayo ni nzuri, ina ulinzi mzuri, lakini pia ina swimming pool, ni ya gharama kweli kweli, na iko kwenye kisiwa cha Victoria, which is ni sehemu nzuri kwa nchini Nigeria. Anasema alitumia kama shilingi milioni 350 za Kitanzania ambayo ni naira milioni 200 kwa kule nchini kwao Nigeria. Sasa kinachotokea ni kwamba Sophie anavikataa hivi vitu kwa Davido anavyosema, kwa malalamiko yake yeye anavyosema, lakini pia anasema alimnunulia gari fulani aina ya Range ambayo alikuwa anataka imsaidie kwenye usafiri binti yake, kwa maana ya kwenda shule, kwenda shopping, zile day out na nini, lakini mama yake alikataa. Sasa watu wanauliza baada ya hiyo story kutoka mtandaoni, watu wanauliza kwani Sophie anataka nini? Yaani ni nini ambacho anakitaka? So imekuwa ni vuta nikuvute kati ya Davido na baby mama wake. Lakini pia kama nilivyokuambia mara ya kwanza, huyu baby mama ndio rafiki wa Tiwa Savage. Kipindi kile Tiwa Savage anasema sijui Davido anataka kumdhalilisha na nini, wengi walihusisha na baby mama wa Davido, kwa sababu hata ukiona ukuaji wa kijana wa Tiwa Savage na huyu binti wa Davido anaitwa Imade umekuwa ni wa karibu sana. Ukiona kwenye birthday parties za mtoto wa Tiwa Savage, huyu Imade anakuwepo pia, lakini pia kwenye parties za Imade yule mtoto wa Tiwa Savage anakuwepo pia. So kuna ushikaji huo na ndo uliwaleta karibu Davido na Tiwa Savage. Lakini ilivyotokea vuta nkuvute Tiwa Savage, vuta nkuvute na Davido, pia Sophie hawako sawa. So chochote ambacho itasema mahakama nitakuja kukwambia hapa, lakini kwa sasa hivi Davido anahitaji ulinzi wa pamoja kwa binti yao, lakini pia anataka asiwekewe kizuizi pindi anapohitaji kumuona binti yake. Davido ana watoto wanne sasa hivi, ana mapacha ambao amezaa na mke wake ambaye ni Chioma, Chief Chioma, lakini pia Chef Chioma, lakini pia na kuna mwanamke mwingine ana mtoto wake wa pili na huyu wa kwanza, achana na yule ambaye alifariki ambaye alikuwa naye Chioma. So ana mtoto mmoja wa kiume kwenye wale mapacha wawili, and then ana mabinti wa tatu wengine, kwa maana ya pacha mmoja na mabinti wengine tofauti. Na hizi ndio drama za baby mama wa Davido. Lakini we never know kwa sababu hatujasikia upande wake, lakini anakataa vitu kama hivyo ambavyo Davido anavisema. Sijajua ni kwa nini anakataa. So SophiaMomodu akiongea kitu tutakuja kukwambia hapa hapa, lakini pia kesi itavyoendelea tutakwambia hapa hapa. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers, nilikuwa na ndugu zangu Mtash Motors pamoja na ndugu zetu hawa wanaitwa Magic Builders International. This is how we do.